Kwa pete hii ninakuchukua wewe Happiness kuwa mke wangu wa ndoa tangu sasa
Kwa pete hii ninakuchukua wewe Happiness kuwa mke wangu wa ndoa toka sasa
na kuendelea, na nikuahidi uaminifu wangu,
na kuendelea, na nikikuahidi uaminifu wangu, na Mungu anisaidie.
na Mungu anisaidie. Mvalishe. Umeshika mkono kwa adabu zote, unamtazama usoni, unamuonyesha tabasamu kwamba umenipata mimi bibie wa Kinyamwezi, umenipata wala usihofu, na kuwekea alama. Masai akinunua ng'ombe lazima awekee alama ili ionekane ni ng'ombe wa kwake, asipotee. Kwa hiyo unampa matumaini kwamba mimi nipo kwa ajili yako, ndio umeshanipata hivyo, ondoa wasiwasi. Kwa pete hii ninakuchukua wewe Meshaki,
Kwa pete hii ninakuchukua wewe,
huku ukimtazama, maana si umetoka saluni mama yangu ndio amekutengeneza vizuri sasa. Baba tuzaga hiyo kitu. Kwa pete hii ninakuchukua wewe Meshaki
kwa pete hii ninakuchukua wewe
kuwa mme wangu wa kunioa tangu sasa
kuwa mume wangu wa kunioa tangu sasa na kuendelea,
na kuendelea, na nikuahidi uaminifu wangu,
na nikuahidi uaminifu wangu, na Mungu anisaidie.
na Mungu anisaidie. Si umvalishe tu. Haleluya. Na Biblia inasema mwanaume hana amri juu ya mwili wake bali mkewe, na mwanamke hana amri juu ya mwili wake bali mumewe. Alafu anasema msinyimane, sio matembele. Ehe, haleluya. Basi kwa habari ya mambo yale niliyoyaandika, ni heri mwanaume asimguse mwanamke, lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanaume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe. Mume na ampe mkewe haki yake, na vivyo hivyo mke na ampe mumewe haki yake. Mke hana amri juu ya mwili wake bali mumewe, vivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake bali mkewe. Msinyimane, isipokuwa mmepatana kwa muda, ili mpate faragha kwa kusali mkajiane tena, shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu.